Moses Mpunga, kabla hujatuambia labda pengine wachezaji ambao mmewapa mkono wa kwaheri, utuambie katika technical bench, unasema mnamtafuta kocha mkuu. Kocha ambaye mmempata hivi sasa ni mzawa ama kutoka nje ya mipaka ya Tanzania?
Kwenye eneo hilo niwe tu wazi, ni kocha wa kigeni, sio mzawa, ni kocha wa kigeni na nadhani mpaka siku ya Alhamis ama Ijumaa tutakwenda kumintroduce huyo kocha, na tayari amekwisha fanya sajili kadhaa akiwa na kikosi chetu. Leo, kesho, kesho kutwa tutakuwa tunaachia sasa zile mashine ambazo kocha ameomba, na ambacho tumekifanya kwa sababu tumeona kama tumechelewa hivi kidogo, yoyote ambaye kocha anamtaja tunaweka pesa mezani, tunamchukua. Ndio maana tumempata kocha within a short time, lakini pia tumefanya sajili kama tatu hivi nne within a short time. Kwa hiyo niwaambie Watanzania kwamba kimya chetu kilikuwa kina mshindo ndani yake, lakini niwaambie tu pia kwamba kocha ambaye tumempata CV yake unaweza ukaitafuta kwa makocha karibia wote ambao wanafundisha ligi kuu msimu uliopita na msimu huu usiipate. Not that. Na baada ya kumintroduce kocha tutaweka hadharani CV yake ili maneno yangu yasiwe kama sehemu ya porojo.
Kwa hiyo ni mwalimu ambaye hakuwahi kufundisha kabisa ligi kuu ya Tanzania.
Hilo naliweka kapuni sasa, hilo naliweka kapuni, lakini nirejee kwenye CV yake. Yani CV yake ni nene. Sidhani kama kuna kocha yoyote ambaye hiyo CV anaweza kuwa nayo au ameshawahi kuwa nayo au amekuwa nayo kwa kipindi cha hivi karibuni. Bonge moja la kocha, a very professional coach. Tumedig in vya kutosha, tumeweza kupata saini yake.
Na kuelekea katika msimu huu mpya, ni wachezaji wangapi ambao mmewapa mkono wa kwaheri?
Mpaka sasa naweza kusema wachezaji ambao ni uhakika tutakuwa nao msimu ujao ni wachezaji 9 ambao tayari tumekwisha waweka kwenye platform zetu mbalimbali, kila mtu amewaona. Lakini pia ukitoa magolikipa hawajahusishwa kwenye hiyo list ya wachezaji 9. Lakini pia tulifanya hivyo kwa utashi wa mwalimu aliyeondoka na ripoti yake na sisi kama management. Lakini pia mwalimu aliyekuja, ziko request kadhaa za wachezaji ambao sisi tuliona tuachane nao. Mwalimu ameona huyu naweza nikaendelea naye. Kwa hiyo tupo kwenye mazungumzo kuona kama tunaweza kumpa hicho ambacho anakihitaji. Utaratibu wa wachezaji ambao tumeachana nao ni utaratibu ambao hatuna nao sana, lakini this time tutawaweka pia hadharani baada ya kocha kumaliza sasa kuangalia kikosi kizima ambacho tulikuwa nacho msimu uliopita kupitia takwimu zao na kusema huyu ni sawa, huyu hapana, then tutakuja na wachezaji ambao tumeachana nao rasmi.
Mwisho kabisa, Moses, unawaambia nini sasa wakazi wa Dodoma ambao wana kiu ya kuiona Dodoma Jiji katika mipango yenu, target yenu katika ligi kuu, kubaki katika ligi kuu, kuwa top 4 katika ligi kuu, kuchukua ubingwa ama vile vile kuepukana na kucheza ile playoff?
Kwanza kabisa, wakati tunaenda kuanza msimu unaokuja, nichukue fursa hii kwanza kushukuru wanahabari. Wamekuwa ni part and parcel ya Dodoma Jiji Football Club, especially Azam na media nyingine. Wamekuwa wakisupport idara yetu ya habari kwa namna moja ama nyingine. Nitakuwa mchoyo wa fadhila kama sitawashukuru wao na kuwaomba pia ushirikiano kwenye msimu ujao. Sisi kama idara yetu ya habari tutatoa ushirikiano wa kiwango cha SGR ile ya EMU kuhakikisha kwamba kila kitu kinakaa sawa. Kwa mashabiki wa Dodoma Jiji, kama nilivyosema awali, wametuvumilia vya kutosha ndani ya misimu minne. Msimu huu ni msimu wa wao kwenda kupata visukari na kutoka vitambi. Wasipokuwa makini watatoka vitambi na watapata visukari. Utamu ambao tunakwenda kuwaletea haujawahi kutokea kwa misimu yote ambayo tumekuwa nayo sisi kama Dodoma Jiji. Kwa hiyo wakae mkawa burudani, wamevumilia vya kutosha, wamesubiria vya kutosha. Sasa wakati wa wao kwenda kuvimba na kutamba maeneo mbalimbali na kuwavimbia mashabiki wa vilabu mbalimbali kama Simba, Yanga, Mbeya City, KMC na timu nyingine umefika. Ni zamu ya Dodoma Jiji Football.